Dozen Selection.
Ebana, mambo vipi? Benito JP mchizi kichizi ntempo sana get to know ya Dozen Selection. Kuna clip ambayo sasa hivi inasambaa sana mtandaoni pale Instagram, ni kwamba ikionyesha Star Kid Bright akiwa amerudi shamba kuweza kulima. Hii clip inasema kwamba Bright ameweza kurudi kuweza kufanya kilimo baada ya muziki, kama vile watu wanasema kwamba muziki umemshinda, lakini leo kupitia Get to Know nimepiga story na Bright, anafahamisha vizuri kabisa kuhusiana na hii video ambayo inaonyesha sasa hivi akiwa amerudi shamba na analima yeye mwenyewe. Tunafahamu kwamba wasanii wengi wanakuwa wanasema kwamba wanafanya kilimo lakini wao wenyewe hawahusiki kuingia shambani kabisa, lakini Bright imekuwa tofauti kabisa. Tunahisi kwamba hii inakuwaje? Inaweza ikawa ni shamba lake ambalo mwenyewe anamiliki au ni shamba ambalo ameajiriwa na vitu vingine kama vile pale. Sasa leo kupitia Get to Know niko na Bright, clip ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni ikionyesha kwamba akiwa shambani analima, anaizungumzia sasa hivi. Lakini kama unakuwa hujui vizuri kabisa, wapo list ya wasanii kadhaa ambao wao wanasema kwamba wanafanya kilimo, akiwepo Winnie na Fobe pia wanafanya kilimo na wasanii wengi kibao ambao wanafanya kilimo. Bright, kilimo kinalipa sana mzee wangu.
Aisee, mimi ni kioo cha jamii na kuna mawazo chanya na mawazo afya ambayo tunayaoneshaga pia, na kwenye mfumo chanya nimeona ni kitu kizuri kwa sababu sio kitu kibaya. Wengi wao sio wengine, hata sio wasanii, lakini wanaogopa kufanya maamuzi ya kwenda kufanya kilimo. Lakini kwangu mimi ni msanii, ni kioo cha jamii, na watu wengi wanaonaga wasanii ni watu ambao wana kazi fulani tu ambazo ziko rasmi, lakini sio kwenye masuala kama haya. Wengine wanaona kama ni ushamba kuingia shamba, lakini kwangu mimi najivunia kwa sababu ni kazi ambayo pia inaniingizia mapato, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mwendelezo ambao wanaufanya.
Okay, sawa. Uhisi kama brand inashuka mzee wangu Bright?
I say sioni brand inashuka kwa sababu kwa mjinga ndo anaweza akasema brand inashuka. Haimaanishi kwamba nikienda shamba siwezi kuandika nyimbo nzuri au kutoa video kali. Yeah, lakini kwa mtu ambaye anaelewa jinsi gani pesa inatafutwa na kuwekeza, anakuwa na akili kubwa ya kuwaza future.
Oh. Okay, sawa. Unalima nini hasa? Mahindi, maharage?
Mimi nachanganya, nalima mpunga na mahindi huku Ifakara, Kilombero, Morogoro.
Okay, sawa. Mpunga unaingia mwingi sana.
Ya, nashukuru kwa kiasi kidogo ambacho tunapata kwa sasa hivi.